Lakini mkuu, pia tumeona unatoa maagizo ya vikundi vya maji kuacha kabisa biashara hiyo na waachie hiyo kazi MORUWASA. Hili likoje?
Ni kweli kwamba kuna changamoto kidogo kwenye sheria ya maji. Unapokuta mamlaka ya maji imetoka kwenye kuwa ni RUWASA imekuja kuwa ni mamlaka ya maji kama ilivyo MORUWASA, kamati za maji zinaanza kusizi kufanya kazi. Sasa nimepata taarifa kwenye kikao cha leo kwamba ziko baadhi ya kamati zina tabia ya kutaka kuendelea kujiita kamati wakati MORUWASA wapo, ndio wanasimamia maendeleo ya maji katika maeneo yao, na ndio wanasimamia kuhakikisha maji yanapatikana, ndio wanasimamia vile vile makusanyo ya fedha zitokanazo na matumizi ya maji. Sasa hizo kamati kama kweli bado zipo zinaendelea kujifanya ni kamati na kusanya fedha, wanafanya makosa, wanaibia serikali. Ni maelekezo wakuu wa wilaya na mameneja, meneja wa mkurugenzi wa MORUWASA pamoja na watendaji wake wahakikishe kila kamati iliyojihusisha kuchukua fedha hizi wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili fedha hizo ziweze kupatikana. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanafanya kwa kutokujua, kuanzia sasa nimeagiza ni marufuku kamati kushiriki mahala ambako MORUWASA inatoa huduma hiyo ya kufanya usimamizi wa miradi ya maji.